Welcome, ladies and gentlemen, to my YouTube channel. Hope you are all doing well. My name is Regan. For my returning viewers and also to my new subscribers, I usually appreciate so much for your great support always. So now, Kenyans, before we dwell into our analysis, there is something here I want you to remember. Before Rigathi Gachagua akuwe impeached, Oscar Sudi ndio the first person alicome out kutuambia that Rigathi Gachagua amebaki na only 2 weeks pale hivyo kwa government. And during that time, people waliona Sudi as if akili yake ni mbaya. So for now, due to that, people walijua, ah, huyu Sudi vile tumemzoea tu ni nini, anapenda propaganda na anapenda mdomo mingi. So haikukaa sana before tuone Mutuse amepresent nini, ile petition, ile impeachment thing. After that now tuliona the process, how it went and the end result of the event. So up to there now, there is something here I want you to know. Sudi huwa anakuwa kama the messenger. Yeye huwa ni kama messenger wa hii serikali, especially messenger wa William Samoei Ruto. And this time round, Sudi again is coming out to tell us that kura lazima watajaza, hata kama haitajaa lazima watajaza. Meaning that now Sudi is trying to come out to deliver some information which some of the Kenyans bado hawaelewi these terms zenye Sudi anatumia. The first term is this. Sudi is trying to deliver something here whereby he's trying to say that this government will do whatever possible in order for their re-election coming 2027. Again, the information which Sudi is trying to deliver is this one, that William Samoei Ruto will do anything possible. And this thing is that William Samoei Ruto will not just win this election genuinely. That's the second thing Sudi is trying to deliver. Because this is not the first time we are hearing Sudi coming out to tell us that lazima kura ijae, tupende tusipende, ati watajaza. This is not the first time. I want you to listen to Sudi, then we proceed. But before we proceed, ladies and gentlemen, as we always do, if you have not subscribed to our YouTube channel, it's just a polite reminder, take a second, hit the subscription button, and again, don't forget to like the video. Otherwise, thank you so much for that like and again for that subscription. So for now, I want you to listen to Sudi very well, then we proceed.
Mimi nataka niwahakikishie wewe Samenya na wewe Wamunyoro, Mr. Dorcas, tutawanyorosha asubuhi na mapema ndio muende ICU. Sasa wacha hiyo mna na kura tutajaza. Hii kura hii tutajaza, msijali, kura itajaa. Sitajaa? Yeah, tunaenda Ukambani tumeomba, tunaenda wapi tunaomba, tunaenda kila mahali tunaomba. Wale watatupigia na tukiona kidogo haijai tunaomba ya kujaza, yani lazima ijae. Yeah. Lazima kura ijae. So msijisumbue, nyinyi muombe kura na mtembee na mfanye kazi. Jengeni hata toilet. Eh? Jengeni hata kitu hapo, mkuwe na slogan.
After I've listened now to Sudi, as I've told you earlier, is that Sudi is someone mwenye yeye huwa ni messenger. Na ukifuatilia sana things zenye Sudi huwa anasema, utapata that huwa ina happen baadaye. And that's why nimeanza na kukwambia that case of impeachment of Rigathi Gachagua. Sudi alicome out na akatuambia that Rigathi Gachagua amebakisha how many weeks? 2 weeks before impeachment. So after those 2 weeks, tuliona yenyewe Rigathi Gachagua was impeached. Again now, Sudi is coming out to tell us that lazima ballot wajaze. Ballot box lazima ijae. Tupende tusipende. Meaning that, as I've told you, Sudi is delivering a very, very tough message in which we Kenyans must be concerned with it. Because That is not a simple term of telling the Kenyans that we will and we must. Ati tutajaza kura, mpende msipende, hata ikikataa kujaa tutajaza. And that's now a clear indication that this government or this Kenya Kwanza government coming 2027, they are not ready to win the re-election genuinely. That's a clear indication. So for now, Sudi yeye ana insist sana on this issue of Ruto's re-election. Na si yeye peke yake, hata wengine wake wanasema hivyo, including the Senator Cherargei. Cherargei alituambia that hakuna president mwenye ameshawahi fanya nini? Ameshaienda one term. So for now, there is someone here again coming out known as William Kamket. Kamket again is coming out to repeat the same thing which Oscar Sudi said earlier. I want you to listen again to Kamket, then we proceed.
Hakuna maneno mengi sana ya kusema. Nikiangalia nyinyi vile mnakaa na hata wale wametembea, mi naona kama nyinyi ni watu wa two term, si ndio hivyo? So there is no need to preach to the converted. Yangu tu ni kuwaombea na sisi tuendelee kusupport serikali. Mimi na Oscar huwa tunasema maneno kalikali kidogo saa zingine. Oscar anasema isipojaa tutajaza, na mimi nasema kwa njia ingine style, but we are saying the same thing basically, kwamba lazima ijae kwa vyovyote vile, si namna hiyo? Basi namna hiyo. Asante.
After I've listened now to Kamket, you can clearly join the dots. Because this same man known as William Kamket is the same man during the demonstration alituambia that anaweza toa the youths from Rift Valley na awalete Nairobi, sijui wakuje kufanya nini. Do you remember the statement of Kamket? Akituambia that anaweza toa ma youths. Na si youths wenye mnatarajia, hapana. The youths wenye yeye mwenyewe amewachagua awalete hapa Nairobi, sijui kufanya nini. But for now, you can clearly join the dots whereby this term of rigging election is now coming continuous from the mouth of these Kenya Kwanza allies. Because this is not the first time tunasikia hii mambo ya kufanya nini? Ya rigging. Hii si mara ya kwanza. Even the women rep from Wajir alicome out kusema that au watafanya juu chini ndio wa deliver the votes to William Samoei Ruto, hata kama ni kuimport nini, kuimport the votes. So for now, you can clearly join the dots how this government, they are planning coming 2027. So hii ujanja ndogo ndogo yenye wanaanza kutuambia ati yo watashinda kura genuinely, watashinda nini? No, that's a lie. Because this is not the first time. Na huwezi niambia ati hizi zenye wanasema ati it is a coincidence. No, it is not a coincidence. In government, there's nothing like coincidence. Hakuna. Because in government, some of the things are well planned and well strategized. So this issue of some of the people trying to tell us that yo William Samoei Ruto ataenda tu, William Samoei Ruto ataenda tu, hiyo ni uongo. William Samoei Ruto is the person mwenye hayuko ready kutoka. And that's why unasikia these allies of his wanajaribu kuuzia wananchi uoga, whereby wanasema ati William Samoei Ruto lazima afanye nini? Akuwe re-elected coming 2027. Na swali najiuliza ni how many voters wenye William Samoei Ruto ako nao, wenye ako nao sure 100% watamvote for the second term? And especially Oscar Sudi, yeye yako tu na hiyo kura yake. So unashangaa hii kura ya Sudi ndio itapitisha William Samoei Ruto ama ni kura ya nani? Because for now, as you can tell, the revolution or the change is all over the country. People are now waking up. Hata hizi maneno za William Kamket anatuambia tio the ballot boxes must be filled. Hizo sasa ndo nasikianga ni kuuzia watu uoga, because this is not a thing yenye ni poa as a leader una come out kusema this issue of rigging election. Remember, our country is a country whereby it is being governed by the constitution and again by the rule of law. So some of these leaders, even hao wenye wanarusharusha mdomo kusema tio wataiba kura, sijui watafanya nini, hao leader inatakana wachukuliwe hatua na waulizwe, hii kitu mnasema mnajaribu kumaanisha nini? And that's why unapata the likes of kina Kamket wana come out kutuambia tena, wanajaribu kugeuza akili ya watu because wanafikiria tulisahau kitu yenye Sudi alisema mara ya kwanza. And that's why now Kamket anakuja kusema that hatutajaza hizo ballots na kitu ingine, tutajaza na kura za nini? Za watu. So meaning that these allegations zenye tunaanza kusikia ati yo mara kuna mass registration on the side of northeastern region, sijui watu wagani wana register for nini IDs huko, sijui kina nani. Hizo allegations sometimes unaweza ziangalia hivi useme yenyewe things are cooking up, whereby hiyo allegations is not the first time nimekutana nazo, whereby tunaambiwa ati yo kuna somewhere kuna mass ID registration, hawaangalii hata miaka, hawaangalii your place of birth, hawaangalii wewe umezaliwa wapi, hawaangalii wewe unakuja tu unafanya nini, unakuwa registered. And that's why those kind of allegations huwa tunaziweka kando in order that if anything happens, then we can verify it. So for now, these words coming from these Kenya Kwanza allies, it is totally scary and the law must look into it. Because for now, hizi si maneno ati ya kawaida. Huwezi niambia hizo ni maneno za kawaida. Because sisi unajua ingekuwa maneno ya kawaida ingekuwa aliongelelea mara moja na akaiwacha. But they usually talks about it continuously. Wanazidi tu kuirudia, kuirudia, kuirudia. That means huwa wanajaribu kudeliver certain information which most of the Kenyans bado hawapati ni nini wanajaribu kusema. And those are the things now going on. Kenyans, what's your opinion? Drop it at the comment section. Otherwise, thank you so much for your great support. Consider subscribing, commenting, liking, and sharing. Let's meet in another video.